Mimi tayari nishatoka, nishajitafutaga siku nyingi, shida nilizozipata wewe huwezi kuvumilia. Nimepigwa na soko zima ya Kariakoo, mwenye nyanya, mwenye ndimu, mwenye pilipili huyo. Changu na mimi nasema sie changu, chake nasema changu. Ondokeni, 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 ondokeni.
Sikia Doto. Doto sikia basi.
Oya, nitakupigeni.
Tunamalizia.
Tokeni na kamera zenu.
Tunamalizia.
Ondokeni.
Tunamalizia.
Hamna akili nyinyi.
Sikia.
Mnakuja kunioji upumbavu au mmetumwa mnitoe kwenye reli?
Kwa shida ni watu kuto sawa.
Niulizeni biashara za magari, mnaniuliza mambo ya kipumbavu.
Sawa.
Wewe, mimi mtumishi wa umma.
Mazda ambayo kweli Mama Kizimkazi.
Serikali inaniangalia, mimi mtumishi wa umma. Ah, kumbe una akili. Niulize vitu vya serikali imefanya nini?
Kizimkazi.
Sawa, nyie mnaokaa Mbezi, mnatudharau, sisi tunaokaa mabondeni. Nyie ndio mnaongoza asubuhi kwa kuomba hela za umeme. Meseji zenu hizi hapa. Hizi hapa meseji zenu. Ngoja nikuonyesheni leo.
Hebu wanakomba umeme.
Nyie mnahangaika kukaa Mbezi ndio mnatusumbua kila siku kwa kuomba hela umeme.
Alafu tupo na Dotto Magari, umemuita influencer ambaye hivi sasa ana trend sana katika mitandao ya kijamii. Na sisi kila tukio ambalo linatokea hapa mjini lazima tujue opinion ya Dotto Magari ikoje katika jambo hilo. Na kuna kijiji chake ambacho watu ambao wanamfuatilia sana kujua bwana Dotto leo kasema nini, Dotto anazungumziaje hili, Dotto anazungumziaje lile pale. Kwa hiyo Dotto, habari yako brother?
Salama wadogo zangu, naona mmekuja wengi leo. Nini kwani?
Bwana, kuna mambo yako mengi sana mjini hapa Dotto. Mambo yako mengi sana mjini.
Kwa nini? Serikali ipo kila siku.
Mama Kizimkazi anaupiga mwingi.
Ah, kumbe unajua familia ya mama Kizimkazi na hapa ipo. Serikali ipo kila siku, au kuna kitu gani?
Bwana Dotto, tuanze kutoka kwenye magari. Kuna gari gani imetoka sana wiki hii kwanza?
Mazda X5 zinakuja sasa hivi za diesel, hizo ndo zinauzika sana. Na hii migari mirefu kachupa chai, mi Alphard mipya, new model hizi ndo zinatoka sana kwa sababu si msimu wa sikukuu. Kwa watu wanapenda magari makubwa ya familia. Hawataki shobo, wananunua magari kweli ambayo linaokandiwa kipindi kile, sasa hivi kipindi hichi linadili.
Watu wanazungumza tofauti sana na kuna baadhi ya magari ambayo IST vipi, mbona watu hawaoni kuziposti na mazingira kama haya?
Samani sana. Tena usubutu kuniuliza tena gari kama hizo.
Watu wanazipenda sana hizo.
Usiniulize gari hizo bwana. IST kama mtu fudenke tu.
Bwana Dotto, hebu tuambie, sasa hivi kumekuwa na mambo mengi sana ambayo yanaendelea kwenye social network mbalimbali. Na kubwa zaidi labda nizungumzie kuhusiana na challenge ya muziki hivi sasa. Harmonize anatoa ngoma pamoja na Rayvanny walikutana pamoja. Ile combination yao wewe ulichukuliaje?
Wewe una hamu kweli ya kunitoa kwenye reli eh? Kwa nini unapenda sana kuniuliza vitu?
Rayvanny na Harmonize. Rayvanny mmoja kati ya watu ambao wadau wako, mdau ambao unamkubali sana Rayvanny.
Usipende kunitoa kwenye reli.
Tunajua hilo kwamba unamkubali.
Hapo nitakujibu kwa sababu kuna mtu umemtaja. Hem, rudia tena.
Rayvanny, Chui.
Na nani? Ah, ndio nitakujibu.
Hapo tunataka sisi hapo.
Huyo mdogo wangu namkubali. Kwa hiyo hata siku nyingine mkija nielezee habari za chui. Sio unaeleza wewe.
Chui hana baya.
Si unamwona kanyoka mdogo wangu, na jana nimeongea naye yuko Mbeya, kanionyesha matajiri kibao. Bwana kaka, nitakuunganisha kwa hawa watu. Pige nao matangazo, uende nao mjini, wafanya biashara wakubwa. Mwenye mabasi, mabasi gani yule? Nini? Achimwene. Tajiri.
Kwa hiyo atakojiweke pale.
Oya.
Suni tu mwanangu Rayvanny anakupigia.
Chui mwanangu sana. Wewe fikia kaenda kwao alikozaliwa Mbeya, kanipigia brother, niko nyumbani nilikozaliwa, ongea na tajiri huyu akiwa kwenye range.
Bado tujue naenda sana mjini unajua mwanangu.
Ndio mji wangu, wanaonuna wanune, wanaobana watabana sana. Mimi ndo mtoto wa mama Kizimkazi na hapa ipo. Ukihitajika utaitwa.
Hapo kuna watu wanachukia wanakunja.
Na ndo hao sasa wanazidi kunipa umaarufu. Yaani mimi anaoninunia, anaokunja ndo anazidi kunipa umaarufu. Kwa sababu anaacha shughuli zake kufanya mambo yake, watu wakimuona kila saa makasiriko, sura kangedele. Nini wewe Dotto Magari simpendi.
Pita hivi Dotto Magari.
Dotto Magari simpendi. Yaani mpaka sura inajikunja namna hii.
Akiingia huku Dotto Magari.
Kaka kijani cha mbaazi. Nini wewe Dotto Magari simpendi. Kumbe ndo unazidi kunipa mjini, unanipeleka mjini umaarufu.
Akiingia Insta Dotto Magari. Akiingia kule akisapu video naona Dotto Magari.
Akiingia akitaka kumpigia mkewe mara Dotto Magari huyo, message yake YouTube. Sijui unanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo mambo ni moto, kazi wanayo sana, wasubiri muda wangu.
Jiwe juu ya jiwe.
Oya, sijui nisemeje, chuma juu ya chuma, alizi ya mbambadu, asofaa kafaa, wema akiba. Fukara shauriki, maskini hana kiapo, omba omba hana dhambi, kwenda.
Bwana kuna watu wako nyuma ya Godfather, wana magodfather nyuma yao, wasanii ambao wakubwa wanawapush kidogo kuwasogeza kwenye brand zao.
Hamna akili nyinyi.
Lakini wewe ni kama vile upo mwenyewe. Kuna watu ambao wanaposhiwa na watu wazito nyuma yao.
Ngoja nikwambie, unaniona mimi? Yaani mimi hii tasnia yangu nimeanzisha mwenye Dotto Magari. Baada ya kumuona mtu anakuja anatoa hela nyingi ananunua gari. Sasa nikajifikiria, huyu mtu alivyokuwa ana hela watu walimsema. Si unanielewa? Alivyokuwa ana watu walimsimanga sana na maneno mengi, kaishiwa, hana kitu.
Na si unajua ukishakosa riziki ukishakuwa una hii yenye picha ya mama Kizimkazi, ujue mengi yatatokea. Si unajua riziki mwanzo
Maokoto. Ukiwa una maokoto
mimi kawaida yangu kila siku mkija ndio maana mnanichukia hata nyie. Yaani hata nyie hampendi vitu hivi. Ngoja ni zabu nyingi zimejaa vidoleni, ngoja nihamishe huko.
Bwana, kama shilingi ngapi hiyo Dotto Magari?
Jibu nalo wewe mnafiki. Ujue hata nyie mnanichukia kwa hivi vitu. Na mimi siachi hii tabia. Kwani mimi huyu mama Kizimkazi ndo ananituma. Haya, chukieni mwende jela.
Sisi tunajua ukipata ndo.
Yaani hichi ndo mnanuna sana riziki mwanzo wa chuki. Yaani hii ndo inakutoeni leo mpaka mjue Dotto anaishi wapi hivi. Na ndo ninazo sasa.
Alafu mtazamaji nikwambie
Hela sio pa kukaa pa, yaani hela sio ndo uwe na kukaa. Labda nikwambieni, unaweza ukawa una hela na ukakaa sehemu ya kawaida. Unaweza ukawa una hela na ukakaa sehemu nzuri. Labda leo nikufafanulieni. Kuwa na hela sio ndo kuchagua bahari nzuri, au kuwa na hela sio kufanikisha yote duniani. Ndio maana ukaambiwa riziki mwanzo wa chuki. Unaweza ukawa una hela unakaa pazuri. Unaweza ukawa hela unayo una pa kukaa. Kwa hiyo jibu mnalonyie vizabizabina. Sawa? Yaani hela ina mambo mengi, ndio maana ukaambiwa hela mashetani. Na ndio maana wewe ukawa una. Wewe hapo sigeuke, wewe ndio una. Wewe hapo ndio una.
Dotto anazo
Sawa? Mimi ninazo influencer Dotto Magari. Sawa?
maokoto.
Wewe ndio una. Na hizi mashetani ukiwa nazo huwezi kuzimudu kama mimi, kila siku uzione. Zitakuondoka tu, utachanganyikiwa.
Jina linaenda na biashara zinaenda.
Na biashara zinafanyika.
Alafu kuna watu wenyewe,
Na kila siku tunapishana benki, asubuhi na jioni.
kuna watu jina kubwa biashara hakuna.
Na biashara yote kazi unafiki ndio kumcomment Dotto Magari akiposti picha za ajabu wanawapostia watu. Kwa hiyo angalia hivyo. Mimi tayari nishatoka, nishajitafutaga siku nyingi, shida nilizozipata wewe huwezi kuvumilia. Nimepigwa na soko zima la Kariakoo, mwenye nyanya, mwenye ndimu, mwenye pilipili huyo. Changu na mimi nasema sie changu, chake nasema changu. Hivyo.
Ushakuwa hadi conductor mwanangu, alafu watu hawajui yani.
Oya, unasikia kazi tena wewe?
Kila mtu anakuchukulia poa, unajua anakuchukulia poa.
Niache nishato sana. Usinione mimi nyie ndo mazoba. Wajinga mnakimbilia mjini hamuijui. Niacheni nifanye ninachojisikia. Dotto Magari. Kuwa na pesa si kwa sehemu nzuri. Sawa, leo ndo nakufafanulieni. Ndio maana ukaambiwa hela mashetani. Hujamwona mtu ana hela na ala chini? Hujamwona mtu ana hela na ala kwenye gari? Acheni washamba nyinyi. Pale ndo nilikozaliwa, siwezi kusahau kwangu. Mimi sijivuni. Mimi wa mjini.
Wapi hapo?
Pale Kijitonyama kwa mke wangu nimempangia. Sawa, Kinondoni ndo nilikozaliwa hapo Brazil. Mbona pale Kijitonyama mmeenda kama Masaki? Nyumba iko barabarani. Njoo kuone nilikozaliwa. Na maokoto ninayo. Ndio maisha yangu ya uhalisia, Mtanzania halisi, mzalendo mimi. Mapumbavu nyinyi.
Kuna mtu katoka Kigoma anakuletea.
Mshamba, mmetoka kwenu Simindi huko. Kigoma kwenyewe umekosa udiwani, una akili. Na ndio maana walikunyimaga udiwani. Wangekupa udiwani wewe, watu wangelaumiwa sana.
Kwani asingekuwa diwani?
Umekuja huku umekuja kuwa mpambe wa mpiga mziki. Mshamba wewe.
Lakini anachukua maokoto anasema.
Maokoto atajua mwenyewe, kila mtu ana maisha yake. Mimi mwenyewe ninayo haya hapa mengi. Nyenyewe rozi na kuumeni.
Yeye ndio.
Sio huyo mtu fudenke mapua, nyenyewe rozi na kuumeni.
Tunajua Dotto kwamba ukichukua endorsement ambassador ubalozi nini tunaokotaga.
Na ndio zinanipa jeuri. Ndio zinanipa jeuri.
Tunaokotaga mwana.
Hizi hapa. Kuna watu hawana mshahara wa mtu, sitaki tu kusema hivyo mtasema dharau au enough. Lakini mshahara wa mtu miaka kibao anasotea. Sawa, wewe hapo mnafiki, wanafiki nyinyi. Alafu mimi napendwa na wengi. Sawa, napendwa na Wachaga wenzangu. Wachaga wananikubali.
Hivi Dotto, ukiona kuna wadada mjini sasa hivi ambao wanapambania maokoto kama ambavyo una mention hivyo, kumekuwa na kasumba tofauti tofauti ambazo zinaendelea. Kwa wewe unafikiri shida ni nini kwamba kutokuwa na ajira?
Oya, hizi ndo zinakufanya mpaka mjue ninakokaa. Kweli nyinyi hamna akili. Hizi ndo zinakutoeni roho. Mbona ana hela anakaa wapi? Nakaa makaburini, mimi mwanga. Nashinda makaburini. Mazoba nyinyi.
Kuna wadada wa mjini hivi sasa ambao wana trend.
Unajifaa mji unaujua, unaweza ukavaa vizuri mji unaujua lakini ukawa hauna hizi. Unahangaika wa kwanza kuamka saa 12 ushaamka ili umzidi Dotto Magari. Mimi naamkaga saa 6. Si unajua kwangu madirisha vioo pale. Kwa hiyo sometimes unaona labda jua bado, kumbe jua tayari vioo vile tinted.
Dotto, unazungumziaje kwanza hivi sasa wadada mjini ambao wana trend hivi kutokana na kutafuta pesa kwa njia tofauti tofauti? Kuna wengine ambao wanazungumza kwamba ni tamaa na vitu vingine. Kwa kweli unaweza ukazungumza jambo gani kuhusiana?
Kwa hiyo mtu akitafuta pesa unamwambia tamaa.
Wanadhalilishwa mjini.
Anazalishwa na nani?
Wanadhalilishwa, kuna baadhi ya video zinasambaa mtandaoni.
Video gani? Wewe ndio unaongea vitu hivyo, watu kwenye mipango yao. Utakuja kurogwa wewe.
Mpango gani huo? Mpango gani Dotto Magari?
Wewe hujui, si mpango wa kutafuta riziki.
Watu wanaponda sana, wanasema kwamba wanakosea jamii.
Unaponda wewe, unakosea jamii vipi sasa? Hao si hao wamefanya upumbavu, mlaumu yule aloposti, usilaumu yule alotendwa. Mlaumu aloposti kile kitu.
Sio waliofanya. Sababu
Kwani alofanya si alifanya siri, wewe ulijua siku anafanya? Ulijua? Si wanafiki kama nyie ndio mmeposti.
lakini siku moja ingekuja kutoka tu mtandaoni.
Itoke wapi?
Watu wangefumbua tu.
Labda wewe ndio umeifumbua. Bwana usiniulize habari hizo bwana.
Hakuna. Kwa shida ipo, shida.
Usinikosanishe na watu. Unajua nyinyi waandishi wa habari ndio maana kutoeni nishai kila siku, sawa? Niulize viswala vya msingi hapa, sawa?
Kwa shida kwenye elimu unatoa, tunaelewa.
Mimi mtu mzima sana ujue. Watu wananiheshimu wengi kwanza mimi ni influencer. Kama mmetumwa mje kunitoa kwenye reli, ondokeni. Ondokeni. Ondokeni, ondokeni. Ondokeni, hamna, ondokeni.
Sikia Doto.
Ondokeni.
Doto sikia basi.
Ondokeni, oya.
Tunamalizia.
Nitakupigeni. Tokeni na kamera zenu.
Tunamalizia Doto.
Ondokeni. Hamna akili nyinyi. Mnakuja kunioji upumbavu au mmetumwa mnitoe kwenye reli?
Kwa shida ni watu kuto sawa.
Niulizeni biashara za magari, mnaniuliza mambo ya kipumbavu.
Sawa.
Wewe, mimi mtumishi wa umma.
Mazda ambayo kweli mama Kizimkazi.
Serikali inaniangalia, mimi mtumishi wa umma. Ah, kumbe una akili. Niulize vitu vya serikali imefanya nini? Niulize leo mama katoa ajira watu wangapi?
Ana hapa anaupiga mwingi.
Ah, kumbe una akili, kazi iendelee. Sasa hapo kaeni. Mnaniuliza upumbavu.
Bwana kuna mama kuna vitu vingi mama, biashara zangu zinaenda vizuri na mama ana support.
Si kwa sababu ya mama anatusapoti katupa ajira. Hivyo ndio ulivyoviacha. Na kesho kutwa naenda Mwanza kugawa mafulana ya mama ya Kizimkazi. Nimepewa mengi mengine. Hivi gari iko wapi? Hebu ile kule njoo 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 njoo.
Twende bwana, shilingi ngapi? Maana watu wanataka kujua bei gani.
Nagawa bure hizi.
Kuna watu wanapata tabu sana kujua ni shilingi ngapi.
Piteni huko. Nagawa bure.
Watu wanataka kujua ni shilingi ngapi bwana Doto Magari.
Gari milioni 5 hiyo.
Oh, Doto anataka kutuonesha bwana gari imesimama kama ambavyo unaiona.
Na hizo
Biashara inafanyika kwa ukubwa zaidi.
hizi zote za mama Kizimkazi mnaziona?
Mama Kizimkazi, Mama Kizimkazi na Doto Magari.
Mmekubali kama mimi mtumishi wa umma.
Hebu ivae mwanangu Doto, ivae.
Unaona? Unaona? Za mama Kizimkazi hizi zote nazigawa za mama Kizimkazi na wagaia watu.
Ivae bwana Doto. Nataka tukupige picha tupige picha basi. Ndio.
Tajiri, ngoja nitakuletea nazo nyingi. Hizi zote nawapa watu kama nyie. Tunamsapoti mama, tusimwangushe.
Mulika na yule.
Nitakupa, natoa kwa oda wote nitakupeni bure. Tajiri nitakupa kitobo, usio na wasiwasi. Kwa heshima ya mama Kizimkazi, nampa kakaangu kitobo.
Mama ana mbambamba. Ah.
Unaona? Na hebu onyesha aone. Namsapoti mama Kizimkazi. Kazi iendelee, tunaupiga mwingi. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan, au kwa jina lingine Kizimkazi. Hii hapa. Kazi iendelee.
Katoa t-shirt Doto Magari.
Nimetoa.
Katoa t-shirt Doto Magari kwa niaba ya Mama Samia Suluhu Hassan, mama yetu mpenzi.
Yeah.
Doto Magari anasapoti juhudi za Mama Samia. Kama ambavyo unaweza kutazama, anasapoti juhudi za Mama Samia. Doto Magari anasapoti juhudi za mama. Kwa kudhihirisha hilo, anagawa t-shirt bure kabisa kwa watu wadau mbalimbali ambao wanasapoti juhudi za mama ambaye amekuwa akipambania zaidi afya pamoja na mambo mbalimbali katika taifa hili. Hebu neno lako kwanza kwa mama.
Neno langu mama, nakushukuru sana kwa kutupa upeo mkubwa, sawa, na kutupa, yani sijui nisemeje mama, yani kazi kubwa sana mama anafanya.
Kazi anayofanya ni kubwa sana.
Kwa hiyo inabidi sisi tumsupport mama.
Na wasaidizi wake.
Anachoka, yuko bize, mambo ni mengi, na ndio maana sisi na Doto Magari tukawekwa kwenye kitengo hichi. Kwa hiyo mimi na surprises fulani za mama mikoa tofauti mbalimbali.
Kazi kubwa sana unafanya. Kazi kubwa sana unafanya.
Yaani sijui nisemeje kwa kupewa fursa hii. Fursa kubwa sana hii. Huwezi kupewa mtu hivi hivi, fursa kubwa sana. Unaona unapopata malawama mabarabarani, naomba mama, naomba fulana ya mama, naomba fulana ya mama, naomba fulana ya mama.
Tumeona pale. Tumeona. Tumeona.
Kwa hiyo hicho kitu ni kikubwa duniani.
Na kazi unayoifanya inaonekana.
Kazi kubwa sana. Kwa hiyo hapa nina mikoa karibuni 5.
Kutembea kwenda kupeleka hizi t-shirt.
Natembea mikoani napeleka. Ndio maana hizi hela labda leo nikwambieni. Maana yake leo inakutokeni. Hizi hela kazi yake ndio hii. Labda nikwambieni leo. Msione tu mimi nina watu nalindwa. Yaani msisubutu mtaumia. Hizi hela ndo kazi yake hii sasa. Namsapoti mama. Sitaki kumwangusha mama. Unaona kazi ninayofanya barabarani, wewe ungeweza? Unapita kuwagaia watu fulana. Wewe usingeuza na tamaa zako wewe. Hizi nawapa bure watu wa mama wote. Namsapoti mama. Kwa hiyo hizi hela ndo kazi yake. Na kwenda kila mkoa na gawa hela zingine. Haya, nyie wanafiki mlikuwa mnataka kujua vipi?
Doto.
Eti anakuwa na mahela anapolala, ndo kwangu nilikozaliwa.
Umeona shughuli anaifanya Doto?
Mtu azalau kwao, mtu sie nyau. Mzalau kwao mtumwa huyo. Sawa.
Lazima ukubali Doto za
Na nyie mnaotuuliza hapa sijui wapi, hapa sijui wapi. Sawa. Nyie mnaokaa Mbezi mnatudharau, sisi tunaokaa mabondeni. Nyie ndio mnaongoza asubuhi kwa kuomba hela za umeme. Meseji zenu hizi hapa. Hizi hapa meseji zenu. Ngoja nikuonyesheni leo.
hebu wanakuomba umeme.
Nyie mnahangaika kukaa Mbezi ndio mnatusumbua kila siku kwa kuomba hela umeme.
Alafu anakuponda.
Meseji zenu hizi hapa za miamala.
Bado anakuponda wewe.
Bado mnatuponda, mna mitungi ya gesi mirefu kama shetani. Meseji zenu zinakuwaga mbili, angalia mtungi mjomba, malizana nao mtungi. Nimalizana nao mimi ndio nilokutuma kwa Kaimbezi au mimi ndio nilokutuma kwa Kaigoba. Acheni mambo yenu ya kijinga.
Mwingi umeisha.
Hizi hapa meseji zenu. Nyie mnatoa sisi tunakaa uswekeni. Ndio wa kwanza kutusumbua saa 12 hela ya umeme. Bro, umeme umeishia kati, nataka kupiga pasi niondoke.
Alafu ndio kwanza ku comment.
Wewe mwanafunzi.
Wewe mwanafunzi mpaka upige pasi asubuhi uondoke. Nyie kweli na adabu.
Hapa asubuhi yeye kwanza comment kwenye peji zako.
Na asubuhi ndo kwanza comment, kumbe anakaa ukweni. Acheni maneno yenu. Sasa hivi niko na nyie, mtanyooka. Ngedele msojua kuruka juu ya miti.
Bwana
Nyie si ndo message zenu hizi. Tuma hela umeme na mtungi mrefu kashemeji yako. Mimi mtungi mrefu mimi ndo nilokuambia ukaununue. Mimi ndo nilokuambia mtungi mrefu wewe kwako una hoteli. Kweni na adabu.
Doto, tumalizie na kazi kubwa ambayo anaifanya Sunderland the only one.
Sasa huyo ndo lomwacha tajiri naye. Huyo tajiri mfanya biashara.
Kweli nilikuja mimi nilisahau kukuuliza swala la Sunderland the only one. Kazi kubwa anayoifanya kwenye Simba pale.
Kawaida tu.
Jezi ambazo anatoa.
We naye vitu unaviona, vitaki hata kujieleza. Yeye mwenyewe vitu vinajieleza.
Hana mbamba.
Yule ni tajiri mfanya biashara mkubwa anajulikana. Kwa hiyo huyu hatakagi maelezo sana. Yeye mwenyewe anatosha. Kwa anajieleza kila siku. Labda wewe ndio ulikuwa hujui.
Quality ya jezi ambazo anatoa.
Jezi zetu ni nzuri, quality na safi. Si unaona kila siku watu wanakamatwa jezi fake. Sasa au huoni msimu tena katoa jezi gani?
Jezi kali.
Taifa Star zote jezi sasa.
Katoa jezi ya AFL, katoa jezi ya kimataifa klabu bingwa, katoa jezi ya ligi.
Sasa bwana, mimi naona tena mshamaliza. Sawa, kilichobaki kumsupport nyie fulana mnazo za mama.
Umeona?
Haya, nitakupeni yote.
Hatuna Doto. Maana Doto utakometisha. Tupe mbele mbele ya kamera sasa tuwekee Watanzania wote waone, Watanzania waone.
Nitakupeni yote leo. Nitakupeni yote. Nitakupeni yote. Nina pisi nyingi. Unaifurahia.
Bwana nzuri, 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 nzuri.
Hem, sogeza kwanza kamera zako. Sogeza kamera zako. Watu wa kupinda migongo unawauji sana. Unajua kuna watu nchi awali paka wapinde migongo. Sogeza kamera zenu.
Ah, Doto, nani huyo? Nani huyo?
Sitaki maneno na watu. Nimekatazwa nisiongee, sitaki maneno maneno.
Bwana hizi bado zipo. Hapo zinaongezeka kama vile zinaongezeka hizi.
Mjomba, kumbe una akili. Ziko nyingi, ziko nyingi sana.
Zinaongezeka unajua. Juzi nilikuwa zikiwa tatu, sasa hivi naziona ziko nne.
Nyingi sana, nyingi. Si unajua hii nguo ina heshima suti, hivi vitu havionekanagi. Kwa sababu leo nina suti.
Sio mchezo, sio bwana, vitu vyenyewe hicho.
Ndo mimi.
Sio
Ndo mimi.
hapo
Hakuna mwingine, ndo mimi.
watajagi bei Doto.
Mwenye Kinondoni yake anayowakilisha Kinondoni. Mimi ndo nakufanyeni mjulikane. Acheni maneno maneno yenu. Nyie mlikuwa mnajulikana bila mimi Doto Magari. Unakaa wapi kwa Doto Magari Kinondoni? Unakaa wapi kwa Doto Magari Kinondoni? Unakaa kwa Doto Magari? Unakaa kwa Doto Magari? Acheni ujinga, watu wajinga. Mna viujinga ujinga vya ndani ndani. Alafu baadaye mnajisuta wenyewe. Toeni viujinga ujinga vyenu vya ndani hivyo.
Doto tumalize na
Eleweni maisha watu tulikotokea, sisi mnakaa tu kubwabwaja bwabwaja. Wewe unajua tulikotokea sisi? We tena usisubutu.
Doto tumalize na bosi mwenyewe tajiri Issa Tambu. Bwana, biashara zinaendaje bwana? Tajiri anasemaje?
Biashara nzuri, na sisi ndo tunaongoza kwa kuuza. Sisi ndo tunaongoza kwa kuuza.
Kuna watu wanawatafuta bwana.
Hamna mtu anaotuweza. Si unamwona yule tajiri yangu ana swali kila siku mara hizi. Kwa hiyo lazima tupate riziki. Tajiri hata mtu akija na hela anamwambia ngoja kwanza nikaswali. Kama kaja ule muda wa kuswali, Isa anamwambia samani, kaa kwanza na hela zako nikaswali. Na ndio maana tunafanikisha.
Unafanikiwa.
Watu wanajitahidi kutuangusha hawawezi.
Watu hawajui.
Labda mimi na Issa Tambu tuache hizi biashara ndo zitakufa.
Wote nambari moja.
Hawawezi. Sisi ndo kila kitu, na sisi ndo tunawafanya watu biashara za magari wazione zina faida na zina thamani gani. Watu wote mlikuwepo mazoba.
Kuna watu
Watu wote walikuwepo mazoba. Sisi ndo tumefanya biashara ya magari ijulikane thamani yake na watu wajue biashara ya magari ni kitu gani. Watu walikuwa tu wanauza magari lakini hawajui kuyachangamsha magari na kuleta udambu udambu. Mimi ndo na Isa ndo tumeanzisha udambu udambu huu.
Kuna
Isa tufanye hivi, biashara ziwe hivi, na ndo watu kutuiga. Lakini sisi ndo tumefanya biashara za magari zijulikane thamani yake na kujulikana magari yana umuhimu gani. Watu tu walikuwa wanauza magari kama chips, hawajui chochote. Mtu akiuza magari anaondoka kimya kama hela zake kaenda kuomba. Si unanielewa? Ndio nikamwambia tajiri tuwafurahishe watu. Ndio watu wote wamiga Mlimani City wapi mpaka mikoani. Kuna watu mpaka mikoani mnajiita Doto Magari.
masisi kama na
Acheni utapeli, mtenda jela. Watu mikoani wanajiita Doto Magari eti.
ili naye auze.
Naye auze. Lakini sawa mnani brandi, jiiteni Doto Magari. Kwa sababu
Wanazidi kupeleka mjini.
hiyo sikukatazeni, jiiteni Doto Magari, jiite Doto Keto, unazidi kunipa umaarufu. Live mwenyewe nipo. Na ndio maana hizi nywele hazikui wala ziendi wapi, ziko hapa hapa. Wewe unaweza fanya hivi uone.
Bwana Doto, mimi nikushukuru sana mwanangu. Una baya, Mungu akubariki sana.
Ni kumsupport mama tu, tusimwangushe.
Mama Samia anaupiga mwingi sana.
Kazi iendelee.
Umeandika hakuna
Nini? Msogeni.
unagawa t-shirt ambayo
Za mama Kizimkazi za rais wetu wa Jamhuri ya Muungano. Na hapa juu tuna diwani wetu Nyamwiga. Huyu ni diwani mkubwa wa Kinondoni.
ndio.
Anaotumia fursa yake mwenyewe kwa kufanya vitu mbalimbali kwenye hii wilaya yetu ya Kinondoni.
Ndio.
Sawa? Na huyu ndo kila kitu. Na huyu ndo alizopimpu hizi fulana za mama.
Kazi kubwa sana anaifanya kwenye wilaya ya Kinondoni.
Vibaya mno. Ni bwa mdogo huyu, bwa mdogo sana.
Sema si unajua Mungu akishakuandikiaga nenda duniani kaongoze wenzio wakubwa na watoto. Ndio huyu Alfred Nyamwiga. Ndio huyu ana baya ukifa uozi. Huyu hapa.
Ana karama kubwa ya uongozi.
Vibaya mno. Ni bwa mdogo afu ana technician nyingi. Kwa sababu tuamjui tunasema technician. Yaani akili nyingi hizi akili hizi nyingi sana huyu.
Ndio. Bwana, chini kuna picha ya Mama Kizimkazi.
Okay, ndio liacha sasa. Mwenye mji wake.
Mwenye nchi yake.
Hata ule mtu Fudenke alimbaga wenye mji nini ile? Wenye mji nini? Wenye mji wameingia. Mtu Fudenke wenye mji wame. Angalau unamchukia kile kuna mwimbo mmoja kamsifia huyu. Yeye hajajua tukaimba kile kumbe kampa kipaumbele mama. Wenye mji ndio mwenye mji wake.
Bwana,
Hawa ndio watoto wake kina Alfred Nyamwiga. Huyu mama hawa watoto.
tegemea kazi kubwa sana kutoka kwa viongozi wetu.
Vibaya mno.